Ninakukaribisha katika siku ya leo, siku ya Jumapili, ikiwa ni siku ya Julai 10 mwaka 2016. Nakukaribisha namna hiyo katika kipindi chako kizuri kabisa, kipindi cha Mlimani Leo asubuhi na wasaa wa yasemavyo magazeti. Na ninakukaribisha namna hiyo, naitwa Justin Hobo nikisema karibu tuwe sote. Na kwa kwanza basi tuweze kuangalia magazeti yaliyonifikia hapa studioni, ambapo nina gazeti la Habari Leo, gazeti la Jambo Leo, gazeti la Majira, gazeti la Tanzania Daima. Na hapo baadaye tutakwenda kuangalia habari za kimichezo, ambapo nina gazeti la Sport Starehe. Lakini kwa kwanza kama ilivyokwisha kujuza, tuanze kuangalia vichwa vya magazeti ambavyo ndio vimeshika nafasi ya kwanza kabisa katika ukurasa wa kwanza wa magazeti ambayo yamenifikia hapa studio, na nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa ni inasema kwamba wakurugenzi wateule kukaguliwa vyeti vyao, Ikulu yaagiza wafike na nakala halisi kabla ya kuwapa. Walimu 51% watoro darasani, utafiti wa baini baadhi hawaingii kabisa, wengine wanabipu. Mkurugenzi TAMISEMI awafananisha na wafanyakazi hewa. Viongozi Bavicha mbaroni huko Dodoma. Lakini pia kuna habari picha inayosema kiongozi wa mbio za Mwenge George Mbijima na mkimbiza mwenge huo Alex Kayuni wakiwa watusha ndoo za maji wakazi wa kijiji cha Tunko mkoa wa Rukwa baada ya kuzindua mradi wa maji wa kijiji hicho wakati wa mbio hizo hapo juzi. Ni katika gazeti la Habari Leo Jumapili Julai 10, 2016. Lakini gazeti la Jambo Leo, sauti ya jamii, wao wanasema kwamba magonjwa 6 yatikisa nchi. Alafu kuna habari inasema wa polisi wa haha kunusuru mkutano mkuu wa CCM. Kigogo polisi atumbuliwa kwa mishahara hewa. Wakurugenzi wateule kuhakikiwa vyeti. Gazeti ni Jambo Leo, ndivyo wanavyoandika katika ukurasa wa kwanza. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa inayosema kwamba Mtatiro anasema Lipumba apumzike uongozi, asema kafu inahitaji mwenyekiti mwingine, adai yeye atabaki na kofia ya wanachama. Lakini pia kuna habari inasema mhasibu mkuu polisi atumbuliwa, asimamishwa kazi kwa kufanya malipo hewa. Lakini kuna habari picha hapa, picha zinaonyesha picha tofauti tofauti ambazo zinaonyesha tukio la askari polisi wakiwa wamemweka kati mwendesha bodaboda katika harakati za kumkamata kwenye makutano ya barabara ya Uhuru na Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam jana. Kama picha namba 1, namba 2 ni wakati askari polisi mwenye bunduki aking'ang'ania usukani wa pikipiki huku mwendesha bodaboda akijaribu kujinasua. Na wakati picha namba 3 utakwenda kuonyesha baadaye mtazamaji Mlimani TV ni askari hao wakiwa wanamdhibiti mwendesha bodaboda huyo huku abiria wake akianza kuondoka eneo la tukio kama inavyoonyesha mtazamaji wa Mlimani TV hivyo. Tukio hilo, habari picha hiyo ambayo inaonekana katika ukurasa wa kwanza kabisa wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Nikiachana na Majira, gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, wao wana habari kubwa wanasema kwamba JK Dr. Magufuli wakwama, polisi waokoa mkutano wa CCM. Lakini pia kuna habari inasema kwamba Chadema kumbana JPM kimtandao. Ni katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Na hapo baadaye tutakwenda kuangalia habari za kimichezo. Basi mtazamaji wa Mlimani TV, kwa kwanza basi tuanze kuziangalia hizo habari kwa kifupi kwa kupitia magazeti ambayo yamenifikia hapa studioni. Kama nilivyokuja kujuza ni aina gani ya magazeti ambayo niko nayo hapa studioni. Na nikianza na gazeti la Tanzania Daima, kama nilivyokujuza pia kwamba JK Dr. Magufuli wakwama, polisi waokoa mkutano wa CCM, waruhusu mikutano ya kisiasa ya ndani. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili ukurasa wa 4 na wa 5. Habari inasema kwamba tishio la kuzuia mkutano mkuu wa maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM utakaofanyika Julai 23 mwaka huu lililotolewa na Baraza la Vijana la Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bavicha, limelifanya jeshi la polisi kulegeza masharti ya mikutano ya kisiasa. Jeshi hilo ambalo awali lilizuia mikutano ya kisiasa na maandamano kwa kile wanachodai ni kupata taarifa za kiintelijensia zilizoonyesha kuwapo kwa usalama hafifu kwenye maeneo itakayofanyikia, sasa wameruhusu mikutano ya ndani. Ruhusa hiyo imekuja siku chache kabla ya kufanyika kwa mkutano huo wa CCM unaotarajiwa kumkabidhi kijiti cha uwenyekiti wa chama Rais John Magufuli kutoka kwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Jana kamishna wa operesheni ya mafunzo wa jeshi hilo Nsato Marijani aliwaambia waandishi wa habari kuwa walichokizuia ni mikutano ya hadhara na maandamano na si ile ya ndani. Ndivyo wanavyoandika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Lakini pia tuangalie bado nasema kwamba Chadema kumbana JPM kimtandao, ambayo pia inapatikana katika ukurasa wa 3. Inasema kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitaanza usajili wa wanachama wote wa chama hicho kwa njia ya kidijitali na kutumia teknolojia ya mitandao ya kijamii kutoa hotuba mbalimbali. Mpango wa kuhutubia wanachama wao wa wananchi na wananchi wote kwa kutumia mitandao ya kijamii umebuniwa kukabiliana na zuio la kufanya maandamano na mikutano ya kisiasa lililotangazwa na Rais John Magufuli na jeshi la polisi. Katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji aliwanika mpango huo jana mkoani Arusha katika mkutano maalum wa siku mbili wa mmea na wenyeviti wa halmashauri zinazoongozwa na Chadema. Alisema moja ya mikakati ya kujiimarisha na Chadema wataanza kutaratibu mpya wa kusajili wanachama wote wa chama hicho kwa njia ya kidijitali kuanzia wiki mbili zijazo ili kubaini idadi ya wanachama wao. Lakini pia kuna habari inayosema kwamba mhasibu mkuu polisi atumbuliwa. Tuiangalie mtazamaji habari hiyo katika gazeti hili la Tanzania Daima. Anasema kwamba mhasibu mkuu wa jeshi la polisi nchini Frank Msaki amesimamishwa kazi kwa tuhuma za kufanya malipo hewa ya shilingi milioni 305.82. Katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi Meja Jenerali Projesti Rwegasira alisema kwamba Msaki anadaiwa kulipa posho ya chakula kwa watu ambao si askari. Taarifa iliyotolewa jana kitengo cha mawasiliano ya serikali Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi ilisema kwamba mhasibu huyo mkuu anasimamishwa kazi kwa kufanya malipo hayo ya posho ya chakula kwa watu ambao si askari kwa kipindi cha kuanzia mwaka wa fedha 2013 na 2016. Ndivyo ambavyo nahitimisha katika gazeti la Tanzania Daima asubuhi ya leo, na nigeukie gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, na habari kubwa inayosema kwamba Mtatiro anasema kwamba Lipumba apumzike uongozi, asema kafu inahitaji mwenyekiti mwingine, adai yeye atabaki na kofia ya wanachama. Ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na tuiangalie habari hiyo. Inasema kwamba mwanachama mwandamizi wa chama cha wananchi Kafu Julius Mtatiro amesema hakubaliani na uamuzi wa aliyekuwa mwenyekiti wa Kafu taifa Profesa Ibrahim Lipumba kutaka kuwania tena nafasi hiyo katika mkutano mkuu. Mkutano huo umepangwa kufanyika Agosti 21 mwaka huu ili kujaza nafasi iliyoachwa wazi kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ya mwenyekiti wa Kafu taifa ambayo awali ilikuwa ikishikiliwa na Profesa Lipumba ambaye alijiuzuru Agosti 5, 2015. Profesa Lipumba alijiuzuru mwenyekiti wa Kafu akidaiwa kusutwa na dhamira yake baada ya chama hicho kujiunga na umoja wa katiba. Nitarudia tena mtazamaji wa Mlimani TV sehemu inasema kwamba Profesa Lipumba alijiuzuru mwenyekiti wa Kafu akidai kusutwa na dhamira yake baada ya chama hicho kujiunga na umoja wa katiba ya wananchi Ukawa na kumteua waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa kwa mgombea urais katika uchaguzi mkuu Oktoba 2015. Lowassa aliteuliwa na Chadema kuwania nafasi hiyo akiungwa mkono na vyama vya Kafu, NCCR Mageuzi, NLD, ambapo hatua hiyo haikumfurahisha Profesa Lipumba ambaye alitangaza kuachia wadhifa huo akisema dhamira yake inamsuta. Gazeti ni Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini kuna habari inasema kwamba mhasibu mkuu polisi atumbuliwa, pia tumeshaiona kwenye gazeti la Tanzania Daima. Na nikiachana na habari hiyo, tuangalie habari pia inasema kwamba DC Korogwe anasema nitatumbua majipu kama JPM. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 pia. Inasema kwamba Mkuu wa wilaya ya Korogwe mkoa Mkoani Tanga, Mhandisi Robert Gabriel ametuma salamu kwa watumishi wazembe wasiowajibika na wezi wa mali za umma, akisema atawashughulikia na kuwatumbua majipu kama anavyofanya Rais Dr. John Magufuli. Alisema heshima aliyopewa na Dr. Magufuli ni kubwa, hivyo anachukua uteuzi huo kama deni kwa rais, ambapo dhima yake ni kuwatumikia wananchi bila kujali itikadi za vyama vyao na asiwepo mtu ambaye atazuia maendeleo hayo. Mhandisi Gabriel aliyesema hayo juzi kwenye maulidi ya Mtume Muhammad yanayoandaliwa kila mwaka na katibu mkuu mstaafu wa CCM Yusuf Makamba baada ya kumalizika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani yaliyofanyika kijijini kwake Mahesenguru wilayani Lushoto. Ni gazeti la Majira. Magonjwa sita ya tikisa nchi, habari pia inapatikana katika ukurasa inapatikana katika gazeti la Jambo Leo katika ukurasa wa 4, na tuangalie habari hiyo katika gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Watoto, Jinsia, Wazee na Watoto imetaja magonjwa makuu sita kwa ndio yanayolisumbua taifa kwa sasa. Magonjwa hayo matatu ni kuambukizwa ya kuambukiza na matatu yasiyokuwa ya kuambukiza, ambayo kwa mujibu wa wizara waziri wa wizara hiyo Dr. Hamisi Kigwangalla ni malaria, ukimwi, kifua kikuu, kisukari, moyo na selimundu. Alisema hayo alipozungumza katika mahojiano maalum na gazeti hili ofisini kwake hivi karibuni. Alisema magonjwa hayo hatari yanapaswa kuchukuliwa hatua za haraka na dharura ina kuyadhibiti, kwani ndiyo yanaongoza kwa vifo vya watu wengi zaidi ikilinganishwa na mengine. Gazeti ni Jambo Leo. Polisi wa haha kunusuru mkutano mkuu CCM pia tumeiona katika magazeti ambayo yametangulia. Kitu angalia bwana anasema kwamba wakurugenzi wateule kwa hakiki vyeti ambayo inapatikana pia katika ukurasa wa 4. Inasema kwamba wakurugenzi wa halmashauri za majiji, manispaa, miji na wilaya ambao wameteuliwa na Rais John Magufuli wametakiwa kufika Ikulu na vyeti vyao halisi na vya kitaaluma kabla ya kula kiapo cha uadilifu. Kwa mujibu wa Ikulu, wateule hao wanatarajiwa kula kiapo cha uadilifu Julai 12 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Uteuzi wa wakurugenzi hao ulifanyika Julai 7 mwaka huu. Taarifa hiyo iliyotolewa jana na kaimu mkurugenzi wa mawasiliano Gerson Msigwa, ambapo katibu mkuu wa kiongozi Balozi John Kijazi aliwataarifu wakurugenzi kuzingatia swala hilo. Nikiachana gazeti ya Jambo Leo, Habari Leo wanasema wakurugenzi wateule kukaguliwa vyeti vyao, pia tumeshaiona katika gazeti la Jambo Leo. Lakini kuna habari inasema walimu 51% watoro darasani. Utafiti wa baini baadhi hawaingii kabisa, wengine wanabifu. Mkurugenzi TAMISEMI awafananisha na wafanyakazi hewa. Habari inasema kwamba wakati serikali ikipambana ili wanafunzi wapate mazingira bora ya kujifunzia kwa kuhakikisha kuwa na madawati, maabara, vitabu na sheria ngumu kwa watakao au kuwapa ujauzito wanafunzi. Utafiti umebaini kuwa 51% ya walimu nchini ni watoro. Utafiti huo uliofanywa na wadhibiti ubora wa elimu katika shule mbalimbali umebaini kuwa 51% ya walimu nchini hawafundishi wanafunzi wakati wa saa za kazi. Mkurugenzi wa msimamizi wa elimu ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Juma Kaponda alisema hayo juzi wakati akifungua mafunzo ya siku 3 ya uwezeshaji wawezeshaji wa kamati za shule 528 wanaotoka katika halmashauri 123 za mikoa 19 nchi nzima. Kwa mujibu wa Kaponda, utafiti huo uliofanywa katika miezi ya hivi karibuni ulibaini 49% tu ya walimu waliopo kazini wanafundisha na hao 51% hawafundishi na Baadhi yao kama wakifundisha ni kwa muda tu na kuondoka kwenda kufanya shughuli nyingine. Mtazamaji wa Mlimani TV, ndivyo ninavyohitimisha habari ambazo zimenifikia hapa, habari za kwenye magazeti, habari za kitaifa. Lakini sasa niweze kuzigeukia habari za kimichezo. Na kwanza kama ndio unafungulia runinga yako, basi kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi. Sasa tuangalie habari za kimichezo kwa magazeti ambayo yamenifikia hapa studioni, na kwa haraka haraka nianze basi na gazeti la Sport Starehe. Habari kubwa niliyosema kwamba Yanga hii si kitoto, kitu anachofanya Prim maajabu matupu.